Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tukajifunze somo nyeti sana ambalo litakwenda kutusaidia sana katika maisha yetu ya kiroho. Somo la leo linasema shetani kama mchochezi. Shetani kama mchochezi. Unapoongelea neno kuchochea au mchochezi, lina maana kubwa sana. Neno kuchochea maana yake ni hii: ni kukitoa kitu ambacho kilikuwa katika hali ya chini na kukipandisha mpaka kikaopareti katika hali ya juu. Nitoe mfano moto. Mtu anachochea moto ili uzidi kuwaka zaidi. Moto unapokuwa katika hali ya chini, mtu huchochea ili uzidi kuwaka zaidi. Kwa hiyo maana ya kuchochea ni nini? Maana ya kuchochea ni hii: ni kukitoa kitu ambacho kinaopareti katika hali ya chini na kukifanya kiopareti katika hali ya juu ili kiweze kuleta matokeo zaidi. Maana unapochochea moto ndipo maji yanachemka zaidi. Hiyo ndio maana ya kuchochea. Sasa shetani anasimamaje kama mchochezi? Anasimamaje kama mchochezi? Tukisoma katika Marko 7 fungu la 21 nasema, maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji. Mambo haya yote mabaya hutoka ndani ya mtu. Maana halisi ya fungu hili ni kwamba mawazo mabaya yapo. Hili ni jambo ambalo halipingiki. Mawazo mabaya yapo ndani ya moyo wa mwanadamu, yapo. Sasa shetani anasimama kama mchochezi kwa namna gani? Mawazo mabaya tayari yapo, wizi, uasherati yapo tayari. Sasa shetani huyachochea yale mawazo mabaya ili yaweze kuibuka ndani ya moyo wa mwanadamu, mwisho wa siku ajikute ametenda dhambi. Anayachocheaje? Anayachochea kwa njia ya maneno. Nitoe mfano mzuri. Vijana wamekaa sehemu wanapiga stori za mapenzi. Wamekaa sehemu. Sasa zile stori moja kwa moja zitaanza kuchochea hisia za zinaa ndani yao. Nimetulia hapo ili uweze kuelewa zaidi. Zitaanza kuchochea hisia za zinaa ndani yao. Sasa ile hisia inakuwepo, ila kwa sababu ya zile stori ni kama zinaanza kuamsha, zinaamsha, zinaamsha. Mwisho wa siku ile hisia inaanza kutawala akili za wale vijana. Inapoanza kutawala akili za wale vijana, inaanza kuwaendesha. Inaanza kuwaendesha. Mwisho wa siku wanajikuta wameingia kwenye zinaa. Ilianza wapi? Stori. Stori ambazo zilichochea. Kwa hiyo shetani anatumia hawa hawa watu, hawa hawa watu katika kazi yake ya uchochezi. Kuwa makini sana na maneno, maana maneno ndiyo ambayo yanachochea ule uovu ambao uko ndani uanze kuibuka, uanze kuibuka na kuanza kutawala akili yako. Shetani kama mchochezi. Vivyo hivyo, moto ukiwa hauwaki, moto ukiwa unawaka kidogo, unapoanza kuongeza kuni, ndivyo unavyozidi kuwaka zaidi, unavyozidi kuwaka zaidi. Kwa hiyo shetani ameleta vitu vingi sana, anatumia vishawishi, anatumia maneno fulani ili aweze kuchochea ule uovu ulio ndani ya mwanadamu uweze kuibuka na kumtawala huyu mwanadamu ili ajikute anaanza kutenda dhambi. Kuwa makini sana. Ndio maana tunavyosema mnapoperuzi mitandaoni, unapoperuzi mitandaoni, zile picha ambazo unaziangalia, zile video za uchi ambazo unaziangalia, zinaanza kuibua hisia za zinaa ndani yako. Kwa hiyo mitandao ya kijamii pia shetani huitumia kuchochea uovu, kuchochea uovu kwa mwanadamu. Kuwa makini sana kwenye magrupu mnapopiga stori zenu, Facebook, Instagram, picha ambazo unaziangalia, vitabu ambavyo unasoma, vyote hivi ni silaha ya Ibilisi kuweza kuchochea. Na nataka tusome katika kitabu cha Mithali 15 fungu la kwanza ili uelewe kwamba maneno huchochea. Shetani hutumia maneno pia kuchochea. Jibu la upole hugeuza hasira, bali neno la uchungu huchochea ghadhabu. Jibu la upole hugeuza hasira, bali lile neno ya uchungu linachochea ghadhabu. Ghadhabu tayari ipo, ila kwa sababu ya lile neno la uchungu linachochea ile ghadhabu izidi kupamba moto. Mwisho wa siku wanasemaga hasira hasara. Mwisho wa siku mtu anajikuta ameingia sehemu mbaya sana. Nataka niseme nini katika haya? Chunga sana maneno ya watu. Chunga sana. Chunga sana maneno ya watu. Ndio maana ukiangalia uovu umeenea sana kwa sababu ya vinywa vichafu vya watu. Watu wamekuwa wakizungumzia habari ya uzinzi, habari ya uasherati, habari ya mambo ya dunia. Yale yanazidi kuibua fikra mbalimbali katika moyo wa mwanadamu. Yanazidi kuibua fikra mbalimbali katika moyo wa mwanadamu. Shetani kama mchochezi. Tukisoma katika Mithali 26 fungu la 20 nasema, pasipo kuni moto hufa, na pasipo mchongezi ugomvi ukoma. Sikiliza fungu hili ili uweze kulielewa zaidi. Pasipo kuni moto hufa, na pasipo ugomvi, pasipo mchongezi ugomvi ukoma. Pasipo mchongezi ugomvi ukoma kabisa. Fungu hili limebeba maana kubwa sana. Pasipo mchongezi ugomvi hukoma. Imagine watu wawili wamepigana, akatokea mtu ambaye anachonganisha. Kwanza mchongezi ni mtu ambaye lengo lake kubwa ni watu wapigane. Huyo ndio mchongezi, watu wafarakane. Kwa hiyo huyu asipokuwapo, huyu mchongezi huyu, ugomvi hautatokea. Maana mchongezi kazi yake ni kuchochea, kuchochea ili ugomvi uibuke baina ya watu. Sasa fungu hili linakupeleka moja kwa moja. Pasipo maneno mabaya, pasipo yani ikiwa leo ukiamua anze kujitenga na maneno mabaya, kuangalia video chafu, video za uchi, kuangalia vitu ambavyo ni negative katika maisha yako, kuna vitu vitakoma kwenye maisha yako.
Kuna tabia zitakoma kwenye maisha yako. Ikiwa leo ukiamua uanze kusoma Biblia, uanze kumtafuta Mungu, kuna tabia mbaya zitakufa kwenye maisha yako na tabia njema zitaibuka kwako. Shetani kama mchochezi. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana na watu ambao unazungumza nao. Kuwa makini sana na miziki ambayo unaisikiliza. Kuwa makini sana na vitu ambavyo unaviangalia mtandaoni. Kuwa makini sana. Sasa solution ni nini? Tumesema mawazo mabaya yapo katika moyo wa mwanadamu, hutoka huko. Solution ni nini? Mtu ambaye amempokea Yesu Kristo, maana yake tabia mbaya kwake zimekufa. Amezaliwa upya katika tabia njema. Tabia mbaya kwake zimekufa kwa sababu aliye moyoni ni Yesu peke yake. Na ndiyo maana sasa mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kikamilifu, hata kama shetani alete vishawishi gani, hawezi akamshawishi. Hata kama achochee kiasi gani, jamaa hawezi akawaka. Hakuna hisia ambayo utaweza kumtawala, maana zote zimekufa, hazioperate tena kwenye mwili wake, hazipo. Nikuchukulie mfano hivi, ukiwa unachochea moto ambao hauwaki, unapuliza we moto hauwaki, unapuliza we moto, unachochea moto hauwaki, nini ambacho kinafuata? Ni kukata tamaa na kuachana nao. Kwa hiyo mtu ambaye amempokea Yesu, hata kama shetani achochee zinaa, achochee dhambi ya uongo, bado haioperate kwenye huyu mtu, maana ndani yake kuna Yesu. Dhambi zote zimekufa kwake, amezaliwa upya. Ukimpokea Yesu, hata kama wakipita wadada hapo wamevaa vimini, wamevaa sketi, ikiwa una Yesu ndani kwa ukamilifu zaidi, hautababaishwa wala hautaingiwa na tamaa, maana Yesu yumo ndani. Ikiwa unajiona bado unaingiwa na tamaa, bado unakuwa udhaifu, muombe Bwana. Lakini kama Yesu amekamilika ndani, hata kama unakuwa zile dhambi zimekufa, uovu ndani yako hauna nguvu tena. Kwa hiyo hata kama vipite vichochezi vingapi, bado una stay strong, sababu nguvu ya Bwana inakulinda. Sasa sijakwambia uende kwenye mabaa makusudi kwa sababu una nguvu ya Yesu. Uende sehemu gani makusudi ukajiunge na vikundi vya marafiki ambao sio wazuri makusudi, eti kwa sababu una nguvu ya Yesu inakulinda. Ndugu yangu, utaenda na maji. Ikitokea emergency kwamba umejikuta ndo kuna miziki inapigwa hapo kazini kwako au sehemu yako, hapo nguvu ya Yesu inakulinda, haitakuasili. Imetokea emergency, umepanda daladala unapiga miziki mule, haitakuasili, ila sio wewe ufanye makusudi. Kwa hiyo mtu ambaye amempokea Yesu, tabia zote mbaya hufa, vitu vyote huzima ndani yake, tabia mbaya huzima ndani yake, na mtu huyu matendo mema huzaliwa ndani yake. Kwa hiyo ili shetani asiweze kukuteka na vichochezi vyake, ili hata kama anapochochea isiweze kuleta athari kwako, mpokee Yesu, lisome neno, punguza kuangalia vitu viovu, acha kabisa, tena acha kusikiliza mambo maovu, kusoma stori mbovu mbovu, achana nazo. Mpokee Yesu, soma neno, omba kila siku, mambo yatakaa vizuri.